Kutokea kundi la Weusi, Nikki wa Pili ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuja kurekodi nyimbo ya kumuenzi aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza pole kwanza kwa msiba.
Asante na pole kwa Tanzania wote, pole kwa Afrika.
Okay, mimi natamani tuzungumzie taarifa za kwanza kabisa ulizopokea, ulikuwa wapi?
Nilikuwa naangalia mpira, nafikiri nilikuwa naangalia game ya Chelsea na Atletico Madrid kama sikosei. Kwa hiyo nikaona clip ya Mama Samia imetumwa kwenye group. So nikazima mpira, nikawasha TBC, nikagundua kwamba ni kweli. Yeah.
Nini cha kuzungumza? Kitu gani ambacho tutakumbuka kutoka kwa rais?
Vitu vingi, lakini naweza nikarahisisha kwamba kwanza alikuwa ni rais mwenye vision. Kwa picha kubwa ni mtu ambaye anataka kujenga uchumi wa kitaifa ambao unajengwa na mitaji ya ndani, rasilimali za ndani na wananchi wenyewe ndio wanajenga. So alikuwa anataka kuondoka katika uchumi wa kutegemea na uchumi wa kupewa. Kwa hiyo hiyo ndio vision yake kubwa, lakini yeye alikuwa anatizama dunia katika jicho la wanyonge. Kwa hiyo ndio maana amekuwa akisema kwamba yeye ni sauti ya wanyonge, mtetezi wa wanyonge. Na ndio maana unaona sera zake, matendo yake yalijikita kwa wanyonge. Kwa mfano, alijikita kutoa elimu bure, alafu kuboresha shule za kata. Sasa hivi Tanzania katika shule 100 bora, shule 52 ni za kata. Ukizungumza top 10 ya shule bora unakuta karibu shule 5 ni za kata. Ukizungumza shule kama Dareda, hamna mtu alikuwa anajua, Kisimiri, hamna mtu alikuwa anajua, na Chingwea, hamna mtu alikuwa anajua. Kuna ile ya Arusha inaitwa nimesahau jina, lakini shule ya kata ambazo zimefanya vizuri. Tumekupa kata na mwanafunzi kutoka shule ya kata amefanya vizuri. Kwa hiyo alikuwa anafanyia wanyonge. Alikuwa amerudisha ardhi za watu wa chini ambazo ziliporwa. Sawa, amejenga vituo vingi vya afya vijijini. Alikuwa anapita akiongea na watu wa chini na kutatua kero hapo hapo. Alikomesha ubadhirifu ambao ulikuwa unazuia hela zisifike kwa watu wa chini, kwa watu wanyonge. Kwa hiyo yeye ni rais ambaye alijibainisha kwamba ni rais wa wanyonge. Nakumbuka hata wakati anatoa speech yake katika uzinduzi wa stendi ya Mbezi alisema msiwe mkawa mmeipa jina langu alafu baadaye watu wa machinga mama ntilie wakaja kunyanyaswa au kufukuzwa. Kwa sababu Magufuli yeye anasimama dhidi ya wanyonge na anawakilisha hao. Kwa hiyo ni rais ambaye naweza nikasema vision yake kwa very very clear. Alikuwa anataka kutengeneza taifa ambalo watu wengi ambao ndio wanyonge wanafaidika na kiweza niwe kiuchumi, kielimu, miundombinu, afya. Lakini pia kututengenezea sisi Watanzania mentality ya kwamba hatuwezi kuamuliwa, hatuwezi kupangiwa, na tukiamua tunaweza tukafanya vitu vyetu. Kwa hiyo tumeona kuna mambo makubwa ambayo ameyafanya kupitia kodi za hapa ndani. Kwa hiyo simple unaweza kusema alikuwa anajenga uchumi wa kitaifa, taifa la kujitegemea ambalo haliamuliwi, lakini katika mrengo wa watu wanyonge, kuhakikisha kwamba watu wa chini ndio wanakuwa washiriki wakubwa kwenye shughuli za kiuchumi, na kama ni miradi basi iende kabadilisha maisha yao. So kwangu mimi huyo ndio Magufuli.